Karibu mama, karibu.
Asante sana. Bwana asifiwe. Asante, tukae chini. Sitaongea sana. Nitawasalimia tu. Naitwa Pastor Lucy au ninaitwa Mama Kanyari. Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza. Mimi ni mama yake. Nashukuru vile mmekuja, Mungu awabariki sana, na vile mmetusikilia, na vile mmesimama na Pastor Kanyari. Mungu tu awabariki na watendee mema, maana ya wema mmefanya. Nashukuru sana, sina neno ya kusema, ni kusema tu asante. Mungu awabariki sana na watendee mema. Na nashukuru sana wale nimeona hapa. Kuna siku moja tuliongea na Githaiga, sijui kama alienda. Githaiga ni rafiki yangu, kuna siku alinipigia simu wakiwa na Pastor Kanyari na nikaongea na yeye. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana na watendee mema, maana Mungu wetu ni wa haki na ni mwaminifu. Siku ya Thursday tukutane pale, tuende kwa Masisi, tusindikize Betty Bayo, maana sisi wote njia ni hiyo. Yeye ni kutangulia, ametangulia, na sisi tutamfuata tu, maana ni kawaida mwanadamu. Mwanadamu amesaliwa na mwanamke, siku zake ni chache duniani. Mungu awabariki na watendee mema. Naombea mtoto wangu. Nashukuru sana kwa sababu ya mtoto wangu. Ni rafiki yangu, ni mtoto wangu, ni rafiki yangu sana. Akiwa na shida siwezi nikalala, na kuanga nasumbuka sana. Yeye ndiye amenishikilia muda wote. Baba yake alikufa kitambo na akaweza kusimama na mimi huyu mtoto. Hata huyu ni wa, huyu ndio mdogo, simama. Huyu ndio kitinda mimba wangu, huyu ni mtoto wangu. Simama. Huyu ni mtoto wangu. Huyo ndio kitinda mimba, huyo ndio mdogo. Nashukuru sana, naomba Mungu awabariki na ninawapenda. Ile siku yote kutakuwa na kitu mngenihitaji, mtaambia Pastor Kanyari, ataniambia, nitakuja na uzee wangu mahali mko. Mungu awabariki.
Wow, thank you. Tumpigie makofi mazuri mama yetu Prophetess Lucy Nduta, na ametupatia 50,000 Kenya shillings. Aya, Papa Tomaso